Vicky Kamata, mchambuzi wa viwango.
Yes. Niko hapa.
Bwana, leo Simba wamesema waliolipia tiketi za kuingia kwenye fainali kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa itabidi wazitumie kwenye tamasha la Simba Day mwezi wa 8. Unaona nayo ni sawa hiyo?
Yaani unajua kwanza ulivyoniita nimeitikia kiunyonge kwa sababu hilo swala limenikera, limenikaa hapa.
Limekuuma.
Yes. Yaani in short ni kwamba walichokifanya Simba ni unyanyasaji, ni kuwakosea adabu, kutowathamini mashabiki zao.
Mashabiki.
Kwa sababu mpira ni sehemu ya burudani. Sawa, mimi ninapotoa pesa yangu, ni shida yangu nikaburudike na mpira.
Ndio.
Tena ni wa fainali.
Umuone Mukwala.
Yes, nimuone Mkwawa akiwa anashughulika uwanjani kwa ajili ya fainali. Leo uniambie ile pesa nikaiangalie kwenye tamasha la Simba Day.
Tamasha la Simba Day wakati ulilipia kwa ajili ya fainali itakuwaje?
Kama mimi sio mtu wa matamasha, inakuwaje?
Na mpata hasara.
Mimi sipendi burudani, mimi sipendi burudani ile sijui ya matamasha. Mimi nataka mpira. Sasa uone kama hapo ni wamewakosea mashabiki zao.
Kweli kabisa.
Yaani
Wamewakosea. Ni wizi wa wazi wazi.
of course, yani huo walichokifanya Simba, huo ni wizi wa hadharani. Yes.
Hizi wangefanya namna ya kuwarudishia mashabiki wao pesa.
Ya kuwarudishia mashabiki zao pesa, yes.
Hiyo ingekuwa ina maana kidogo.
Yaani ina maana kubwa sana kuliko
Lakini ukiangalia Simba vipi? Wanatoboa. Berkane watu hatari, eh?
ngumu. Kutoboa ni uongo. Cha kufanya Simba, cha kuwashauri tu. Hiyo tarehe ngapi?
25.
25. Ni kwenda kuzuia aibu ya nchi isije kaja kubwa sana. Kweli, yani kujitahidi wakazuia aibu ya nchi.
Wakazuia aibu.
Yani tunawategemea kwamba tunajua kama tushadhalilika, ila tusidhalilike basi sana.
Yaani at least wapunguze punguze.
At least yes, wakapunguza zile aibu ikawa ndogo.
Aibu iwe ndogo.
Yes.
Wasakatutia aibu.
Wala washindi wala wapiga tano. Wallahi hawashindi. Tutadhalilika mara 10. Of course.
Sawa, hamna shida. Bana ni Vicky huyo, Vicky mchambuzi.
Yes.
Mchambuzi nguli. Bado tumemaliza hivyo.